Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mwanafunzi mwingine apigwa na mwalimu wake hadi kupoteza fahamu. Takribani wanafunzi 100 wa kidato cha 5 na 6 shule ya sekondari Kalangalala mjini Geita wameandamana kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita kupinga kitendo cha mwenzao kupigwa na mwalimu hadi kupoteza fahamu. Wanafunzi hao leo Ijumaa Agosti 31, 2018 wametembea umbali wa kilomita 3 kwenda kwa mkuu huyo wa wilaya Josephat Maganga. Mwanafunzi huyo Jonathan Mkono amepigwa na mwalimu aliyemtaja kwa jina moja tu la Lawi jana Alhamisi Agosti 30, 2018 kwa kosa la kuingia bwenini wakati vipindi vikiendelea. Akizungumza kwa niaba ya wenzake mbele ya mkuu huyo wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama, mwanafunzi Aloni Matias amesema hali ya mwenzao aliyelazwa hospitali ya mkoa si nzuri, kwamba hawezi kuzungumza, kukaa wala kusimama. Endelea kunukuu, anasema huyu ni kiongozi aliyekuwa anasimamia usafi. Alivyomaliza alirudi bwenini kuchukua vifaa, lakini mwalimu Lawi alimwadhibu na sio kwa fimbo, alimpiga makofi na marungu, alisema hivyo. Mwanafunzi huyo amedai baada ya kipigo mwenzao alipoteza fahamu na baadaye alizinduka, lakini hali yake ilikuwa mbaya na usiku walilazimika kukodi pikipiki kumpeleka hospitalini. Namnukuu, anasema tulimpeleka hospitalini akiwa mahututi. Tulipofika daktari alikataa kumpokea akishinikiza kupewa taarifa ya polisi. Tulivyoipata ndio wakaanza kumtibu majeraha yake, amesema hivyo. Kwa upande wake Maganga amewasikiliza na kuwataka kurudi shule ambako ataenda na kufanya kikao na wanafunzi pamoja na walimu. Huu ni mfululizo wa matukio ambayo yameendelea kushika mashuleni, walimu kuwaadhibu wanafunzi wao mpaka kupoteza maisha na wengine kupelekea kupoteza maisha, lakini wengine kupoteza fahamu. Lakini sasa kufuatana na moja ya matukio hayo, mwanafunzi mwingine apigwa na mwalimu wake hadi kupoteza fahamu. Taarifa hiyo, mtazamaji wa chaneli yetu ya PONCIAN TV, tutakuletea ni takriban wanafunzi 100 wa kidato cha 5 na 6 shule ya sekondari Kalangalala mji andamana kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita kupinga kitendo cha mwenzao kupigwa na mwalimu hadi kupoteza fahamu. Wanafunzi hao leo Ijumaa Agosti 31, 2018 tembea umbali wa kilomita 3 kwenda kwa mkuu wa wilaya hiyo Josephat Maganga. Mwanafunzi huyo Jonathan Mkono amepigwa na mwalimu waliyemtaja kwa jina moja la Lawi jana Alhamisi Agosti 30, 2018 kwa kosa la kuingia bwenini wakati vipindi vikiendelea. Mimi naitwa Salum Yasin. Chao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.